Zaidi ya watoto 500,000 wametawanywa kutokana na vurugu kali kaskazini mashariki mwa Syria tangu mwezi Disemba mwaka jana 2019, ambapo maelfu ya watoto na familia zao hivi sasa wanaishi katika mahema na hali ya baridi kali na mvua. Tangu kuanza kwa mwaka huu wa 2020, watoto 77 waliuawa na kujeruhiwa kutokana na kuongezeka kwa vurugu katika eneo hilo. Mvua za msimu wa baridi pamoja na kudondoka kwa theluji na hali ya baridi kali vimeifanya hali mbaya iliyokuwepo kuwa mbaya zaidi na kuongezeka uhitaji zaidi wa misaada ya kibinadamu kwa familia na watoto walioko hatarini. UNICEF imesisitiza kwamba ulinzi wa watoto na miundombinu ya raia wanaoitegemea kaskazini magharibi mwa Syria na kote nchini inapaswa kuhifadhiwa na pande zote zilizoko katika mzozo.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.